Nzuri sana Farouk Shikalo na uko kwenye miguu salama ya Adeyum. Ukiona kama waende Mwadui, lakini safari na muziki na kiatu chao ni safari boot, kama siku gangamala kwa Farouk Shikalo. Haya, fanya makosa Deda! Kinyonge sana Mwaisa, kinyonge maana mtumbani. Deus Kaseke hakukata tamaa. Usikate tamaa kwenye maisha. Kamlaza tena chini Musa Mbisa kama alivyomlaza katika mchezo wa Vodacom Premier League. Hii kubwa, hii nzuri, hii bora ya kutangaza ukubwa wako. Musa Mbisa hakuona Deus Kaseke akimfuata. Irudiwe, irudiwe, Deus Kaseke aonekane akimnyoosha tena Musa Mbisa. Jambo lilianzia hapa kwa Jackson Shiga, akaufuata kabisa Musa Mbisa, akachagua kutaka kuletea mbwembwe Deus Kaseke, Deda 04 akaukuta, lawama kwake.
Yalikuwa ni kabisa Musa Mbisa baada ya kuwa na mchezo mzuri kwa dakika ambazo zilikuwa zimetangulia, akafanya save nyingi ambazo pengine zingewafanya Yanga kuwa na idadi kubwa ya mabao, amekuja kufanya maamuzi ambayo unaweza kusema it's school boy decisions.
Karibu katika siku nyingine ya kipindi cha Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga. Kubwa katika Yanga TV hii leo ni kikosi cha Yanga kutinga nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Mwadui kwenye uwanja wa Kambarage huko mkoani Shinyanga.
Wanapambana Deus Kaseke, control nzuri, Yakuba Soni amemwacha Deda. Huyu Deus Kaseke wa wapi? Huyu ni Deda 04, Deda 27, chapa ya Kambarage Shinyanga. Hili ni bao la tatu anafunga msimu huu hapa. Deus Kaseke anapenda kufunga, anapenda tu. Deus anapenda kuwafanya mashabiki wa Young Africans wachangamke kwa shangwe namna hii. Amemsimamisha kitini mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam, Lamek Nyambaya. Combination nzuri yake na Yakuba Sonye. Fadhila zake ni kuweka kambani, fadhila zake ni mateso tena kwa Musa Mbisa. 2-0 ni Deus Kaseke.
Anachokifanya Deus Kaseke ni kutoa somo la namna gani ya kuwa mtulivu hasa katika eneo la mwisho. Angalia nafasi nyingi walizozipata, umakini ulikuwa haupo, lakini nafasi mbili ambazo amezipata Deus inaonyesha namna gani ambavyo unapaswa kuwa mtulivu.
Kabla ya mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Mwadui, Yanga ilipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Dodoma FC katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Ikicheza kwa tahadhari kubwa dhidi ya Mwadui, Yanga ilipambana vilivyo kupata bao la mapema, lakini iliwalazimu kufika dakika 26 kupata bao la kuongoza lililofungwa na mtaalamu Deus Kaseke. Kaseke alitumia vizuri udhaifu wa kipa wa Mwadui Musa Mbisa wa kutomiliki mpira kwa uangalifu na kuitanguliza Yanga kwa bao moja katika mchezo huo wa robo fainali. Bao la Kaseke likadumu hadi mapumziko, na hata kipindi cha pili kilipoanza ni Yanga iliyorejea kwa kasi ya aina yake ikitaka kuongeza bao. Dakika ya 56 Kaseke kwa mara nyingine tena akaipatia Yanga bao la pili, safari hii akifunga kwa umaridadi baada ya kuwazidi ujanja mabeki wa Mwadui waliopambana vilivyo kuweza kumdhibiti. Ushindi huo unaweka Yanga katika nafasi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Biashara ya Mara ambayo katika robo fainali yake ilitoa Namungo FC ya Lindi. Jambo la kufurahisha ni kwamba mchezo huu wa nusu fainali utachezwa kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Huu ni mchezo utakaochezwa kwenye dimba huru.
Baada ya mchezo dhidi ya Mwadui, kikosi cha Yanga katikati ya juma hili kikarejea Dar es Salaam ambapo kimepata mapumziko mafupi kabla ya kuendelea na maandalizi ya michezo inayofuata ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Yanga pia itaendelea na mazoezi yake kujiandaa na mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Biashara utakaochezwa Juni mwishoni.
Tumeweza kupata alama tatu kwenye mchezo wetu uliopita wa awali, wakati tukiwa pale mjini Dodoma na kuweza kutembelea vituo vya watoto yatima vyote viwili, ikiwa lengo la kurejesha kwa familia, na tukaianza safari ya kuelekea kule Kambarage, CCM Kambarage Shinyanga, kwa ajili ya mchezo wetu wa robo fainali dhidi ya Mwadui, ambapo tumeweza kuwaweka mbili nunge, magoli ya Dausi Kaseke Mwamba for Ballon d'Or, Dausi for Ballon d'Or, ambaye yeye imekuwa ni sehemu katika kung'ara kwa Young Africans. Kwa hiyo tumepata zile hatua ya kusogea sasa kuelekea nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup 2020 2021, na hii inatupa picha ya kule ambako tunaelekea. Tunaelekea kwenye kushindana zaidi kwenye mechi ya nusu fainali dhidi ya Biashara United ambayo tutaichezapo hapo baadaye, na pia vile vile tukiwa tumeweka malengo ya kwamba inshallah tutakapoingia hatua ya nusu fainali na kucheza nusu fainali, basi tunakwenda moja kwa moja kwenye fainali na hatimaye kunyanyuka ama kuibuka kidedea kwa ajili ya ubingwa wa Azam Sports Federation. Hiyo ni sehemu katika malengo, lakini kikubwa dakika 90 zitakuja kuamua nani anasogea, lakini kwa ukubwa wa Young Africans chini ya brand ya SportPesa, main club sponsor, GSM, Anta Sport, Taifa Gesi, na uwepo wako wewe shabiki mpenzi na mwanachama unatupelekea tutengeneze hadhi ya kuona kabisa sisi ni moja kati ya vilabu vinavyostahili kuwa mabingwa wa kihistoria wa kombe la Azam Sports Federation Cup kwa msimu huu na msimu ujao. Kwa hiyo tukiwataka wapenzi, wanachama na mashabiki waungane na sisi, wawe pamoja na sisi, tutengeneze ile himaya ya kuweza kupata kile kilicho bora. Lakini vile vile kikosi kimerejea salama kutokea kule Mwanza ambapo ilitoka Shinyanga, kwa Shinyanga moja kwa moja mpaka Mwanza. Mwanza tumepanda usafiri wa ndege na wachezaji wameruhusiwa kwenda majumbani kwa siku moja mbili kwa ajili ya mapumziko madogo. Kabla ya hapa mbeleni hapa upo uwezekano pia kama itakuwa imethibitika kukawa na mchezo wa kirafiki ili kuweza kukitengeneza kikosi na ule usawa uendelee kupatikana zaidi. Lakini kikubwa kikosi kimerejea salama kwa ajili ya maandalizi ya michezo ijayo. Tukiwataka pia mashabiki, wanachama na wapenzi waendelee kuamini kabisa Ligi Kuu Tanzania Bara, muda wowote chochote kinaweza kutokea, kwa sababu this is football, na tunapozungumzia mpira tunazungumza himaya ya kwamba kuna kutoka sare, kuna kufungwa na kushinda. Kwa hiyo watarajie kuona kile kilicho bora kutoka Young Africans. Kwa hiyo kwa maneno mazuri ya kocha Nasreddine Nabi anasema kabisa kikosi kitaendelea kupambana mpaka pumzi ya mwisho ya uwezo wa wachezaji wake itakapokuwa imefikia. Lakini ni kutaka tu yale mazingira ya kuona ligi kuu tunafanya vizuri, na pia kwenye Azam Sports Federation Cup tunaendelea kufanya vizuri na kutengeneza himaya ya wanachama, wapenzi na mashabiki kuendelea kununua brandi mbalimbali za Young Africans kama jezi za mazoezi, official jezi ya home and away na track ambazo zipo na other club merchandise kwa ajili ya kuisupport hususan kwenye duka letu la Young Africans hapa Jangwani jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tukiwataka wapenzi kwa hilo pia tuendelee kusupport pia jezi ambazo zinauzwa officially hata nje ya viwanja mbalimbali ambapo Young Africans inakuwa inacheza. Kwa hiyo kusupport wajasiriamali, kuisupport Young Africans ni sehemu katika himaya bora katika soka la Tanzania. Sisi Young Africa daima mbele, nyuma mwiko.
Na sasa twenzetu kwa mashabiki, na leo tunaanzia Sumbawanga huko mkoani Rukwa. Mashabiki hawa wa Yanga mkoani Rukwa wao wanasema ni lazima Yanga itinge fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports msimu huu.
Sisi kama Yanga tumejipanga vizuri, na kama kawaida yetu trip hii tunachukua kikombe cha Azam Cup hicho. Yani hatumwachii mtu. Mimi nasema tu ukweli, Wana Yanga tujitokeze kama kawaida yetu kwenda kuishangilia timu yetu tukachukue kile kikombe. Licha ya hivyo lakini tunamuomba Azam atuachie mai wetu, atuachie mai yetu. Tuna hamu sana kukutana na huyu mtani wetu ili tumchape, maana yake alikimbia. Sasa tunahitaji kwenye upande huu tusimwache, tunataka tumchape vilivyo. Kwa naomba sana wana Yanga tujitokeze, tuendelee kusupport timu yetu, tuende tukaujaze uwanja tukaishangilie timu. Kwa kweli kila kitu ni nguvu za wananchi na ni nguvu za washabiki. Tunaomba washabiki tujitokeze pale, mimi mwenyewe nitakuwa pale kwenda kuishangilia timu yangu na kuipa ushindi. Kwa naomba sana wana Yanga wote pale Shinyanga tukaujaze uwanja kwa ajili ya kupata hicho kikombe kuelekea hiyo fainali yenyewe. Lakini la mwisho kabisa namuomba Azam atuachie mai wetu, atuachie Simba. Simba alikimbia pale Taifa, lakini tunataka siku tuonane naye tumchape. Mpaka dakika hii sisi hatumuogopi nani Biashara. Biashara ni mtoto mdogo sana. Mwadui tumempiga mwenzia jirani yake pale. Kwa hiyo mimi nasema kabisa kwamba sisi tuna ushindi, tuna uhakika, tuna asilimia zote za kushinda pale. Yaani hatuna hofu. Hatuna hofu pamoja kwamba labda kuna changamoto ya majeruhi, lakini hatuna hofu, tumeshikamana Yanga kama Yanga, kikosi kiko vizuri. Kwa hiyo pale sisi ni ushindi tu. Yaani hapa sisi tunahesabu moja kwa moja kwamba tunaenda kutinga fainali yenyewe. Hatuna wasiwasi yoyote. Nafasi ya ubingwa kwa upande wa hili kombe la Federation Cup la Azam ni 100%. Tunaenda kulichukua na tunaenda kubeba. Ya hii itakuwa ni pacha na lile la Zanzibar. Na tulisema kama tutashinda la ligi kuu, hizi mbili hizi hatuwezi kushindwa. Kwa naweza kusema kiukweli lazima tuende tukabebe hilo kombe, na tunaenda linaenda kukaa pale pembeni na nani lile la Mapinduzi.
Hiki nilichokishika ni kama Azam Federation tunayoenda kuichukua hapo Kigoma, lakini tunataka tuanze kwanza na Tabora kwanza, kabla hatujafika Kigoma tunaanza kwanza Tabora. Tutafanya hivi kama tulivyofanya Mapinduzi. Nadhani hiki kitu mlikuwa mnakiona kwenye mitandao. Sasa naamka nacho kwa mara nyingine kwenda nacho Tabora. Nikienda nacho Tabora hakoswi mtu. Tunachokiomba Azam angetufanyia pea, kama kuna sheria itamruhusu atuachie huyu kwanza, mti anayetii maagizo huyu, tukutane naye pale Kigoma ili tujue nini tunachokitaka kwake, ili ajue kwamba tukikutana naye fainali vitu kama hivi huwa anatuachia. Azam itakuwa, tukikutana na Azam itakuwa ngumu sana kubeba hili kombe, lakini tukikutana na mnyama ni kama Zanzibar, yani ni kama kunawa yani. Tunataka tukutane na mnyama ili ajue kwamba kombe mbele yake, yani heshima ya Yanga ni kuchukua kombe mbele ya Simba. Ndio tulitaka iwe hivyo. Kama Azam ataturuhusu, kama sheria hazitambana zile sheria 17 za soka, angetupisha kidogo atupe huyu Simba ili tukutane naye pale. Tunaanza na Tabora. Mashabiki wote wa Rukwa, Tabora, tunaanza nayo mikoa yote Tanzania, tunataka tukutane pale Tabora, tuweke mikakati ya kubeba kitu kama hiki pale Kigoma. Lake Tanganyika tutakuwepo, Migebuka, kila kitu tutabeba sisi. Tunataka tubebe kombe Migebuka, dagaa na Waha, ikiwezekana tuwabebe, tuwalete Rukwa, tuwapeleke Dar es Salaam, Mwanza, Shinyanga, Tabora, kila sehemu tujitokeze kumsapoti mwananchi. Tunataka tubebe ubingwa mbele ya Simba.
Haipingiki. Kwa sisi tunachokisubiria sasa hivi ni kwamba tu tunamsubiria biashara aje, tumalize naye biashara, tumkabidhi magodoro ya GSM akayauze huko vizuri na alale usingizi mnono kabisa kupitia godoro la GSM. Lakini sasa kikubwa sisi tunachokitaka tunamshinda biashara na tunamtaka Simba kwenye hii fainali. Kwa sababu wao, unajua Simba wanapenda sana kujisaulisha hiki kitu. Wanasema kwamba wao ni bora sana kuliko Yanga, lakini wanasahau kabisa kwamba Simba hii ambayo wanaisifia tumewahi kukutana nao msimu wa raundi ya kwanza kwenye ligi, wakachomoa goli kwa bahati nasibu, wanashangilia sare mwezi mzima. Sasa sijajua kama hii Simba kama kuna kingine ambacho kimebadilika, kwa sababu wachezaji ni wale wale, hakuna kilichoongezeka wala kupungua. Mimi ninachowaambia tu kwamba wana Simba wajiandae kisaikolojia. Wamezoea kucheza cheza na watu ambao wamekaa huko muda mrefu hawajacheza mpira. Sisi tunajuana wenyewe kwa wenyewe humu ndani, tukutane Kigoma, wataona show ndo watajua hii Yanga ya namna gani. Oh, wamekimbia uwanja na nini? Sisi ndo tulikuwa wa kwanza kuingia uwanjani. Nani ambaye alimkimbia mwenzie? Wao wametegea tumeondoka, ndo wanakuja nyuma wanasema sisi wao wamekimbia na nini? Nani alianza kuingia uwanjani? Mpambano unavyoandaliwa, bingwa lazima atangulie. Yaani ambaye anajiamini lazima aingie uwanjani kabla. Anafika mapema pale, anamsubiria mpinzani. Sasa mpinzani kaona bingwa kawai, kaanza kutafuta sababu. Anasubiria mtu anaondoka na anakuja, oh, mmekimbia, mmekimbia. Nani aliyekimbia? Yeye ndo amekimbia wa kwanza. Kwa hiyo sisi tunawaambia hivi, Simba tunatamani tukutane nao kwenye hiyo fainali ya FA Kigoma, ndo watatambua sasa. Kwa sababu wao wanasema oh, sijui kwa Mkapa hatoki mtu, sijui kwa nani hatoki mtu. Tukutane nao pale, tunaanzia pale sasa. Historia nyingine ndio kutengenezwa pale.
Wajitahidi vile wanavyoweza. Sisi tuna uhakika tunapita. Biashara haiwezi kutuzuia sisi. Tunapita na baadaye tunakutana na sasa kati yao. Mimi naomba Mungu ikiwezekana hata Azam wawasamehe tu Simba, watuachie mai wetu tuje tudili naye sisi baadaye. Wasije wakaanza kutuingilia kutuvurugia mipango yetu. Watuachie Simba tudili naye sisi. Sisi ndio tunayemtaka huyo ambaye wanasema mfupa uliowashinda fisi. Sisi tunatafuna. Tunawataka hao. Biashara wao tumeshawaambia kabisa sasa hivi tunaona tunafanya nao biashara ya kuuza magodoro tu, lakini kwenye mpira watatupisha. Yaani sisi hawatuzuii kwa lolote, yaani hakuna sababu yoyote ya kuweza kutuzuia. Uwezo tunao, nia tunayo, nguvu tunayo. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa biashara wakubali wakatae, hata wakitaka waungane na wengine, wawachukue hata Simba baadhi wawachanganye, kichapo kiko pale pale. Sisi biashara safari hii tutamalizana nao mapema kabisa. Wala hii haitaenda hata kwenye kufikia siku kwenye matuta wala nini, hapana. Tunamalizana nao dakika 90 wanakuwa wamepigwa, wamekaa pembeni, wamelizika.
Na hamu kubwa kweli na hiyo siku hiyo tuna hamu nayo sana sana, kwa sababu Simba sidhani sasa hizi yetu si Simba, sisi level zingine, ila japo wanajua wanajisifu sifu, sisi waongeji sana, kwa sababu tunajijua tunachokifanya. Tulikimbiwa wakasema sisi tumewakimbia wao, lakini sisi hatuna tabia ya kukimbia mtu, unaona eh? Kwa sisi tuko vizuri kwa sasa.
Lakini Biashara Shinyanga mara nyingi huwa wanawafunga nyie.
Biashara hapana. Ligi kuu tumempiga mara mbili dogo. Ana historia sana. Ana historia yake ni kipia anapanda, alisumbua sumbua kidogo hizi hizi ana ujanja kwetu. Tunampiga mapema kabisa yani. Yaani ile dakika 90 tumalizana naye twende kwenye mikwaju. Kwani ndio mpaka penalty sisi tunataka tuende tukutane na Simba. Huyu Azam angetupisha tu angesema tu wakongwe. Ngoja tukae pembeni, ngoja tuwaacheni nyinyi mkapambane kwa Kigoma. Hamna hata kututisha sisi Simba kwa hili. Tumedhamiria.
Kutoka Sumbawanga ni mpaka mkoani Lindi, ambao huko mashabiki wa Yanga wanatamba timu yao kupata ushindi dhidi ya Biashara katika nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Mimi matarajio yangu ni kuchukua ubingwa na kikosi changu kiko vizuri, kuanzia washabiki, wachezaji, viongozi. Uzuri sisi mashabiki wa Yanga hatuna maneno mengi ya kulopoka lopoka mitandaoni. Sisi ni watu wa kufanya vitendo na watu wa subira. Tuombe Mungu siku ifike tuchukue ubingwa wetu mapema asubuhi. Na kingine tunaomba sana wenzetu wasivae kujitia kupindapinda, maanake kuna mambo yanazagaa kwenye mitandao huko kwamba sisi tutaachia wadogo zetu, sio nyinyi kwanza wameshatukimbia hawana lolote. Sisi tunasubiri wacheze na Azam na tunaomba dua wao wapite, wasijitoe, ili tukutane nao.
Wasijitoe.
Atajulikana mwanaume nani. Siku zote mwanaume atajulikana dakika 90. Tunaomba dua hiyo.
Kwa hiyo nyinyi mna uhakika mnaenda fainali?
Sisi tunakwenda fainali, hatuna shida yoyote ya kwenda fainali. Kipi kinatuzuia sisi kufika fainali?
Hakuna kipingamizi.
Biashara.
Biashara tunaiheshimu, lakini hawawezi, hawana uwezo wa kutuonyesha sisi kututoa hapo.
Biashara zetu tushamaliza mapema.
Kwa hiyo nyinyi maombi yenu ni kuona kwamba mnakutana na Simba.
Tunakutana na Simba na tunachukua ubingwa kwao wenyewe wanatuona.
Mimi bwana, kifupi kwanza nakiamini kikosi changu na kwa hatua tuliofikia naamini kikosi kiko vizuri, na sisi hatumchagui mtu wa kukutana naye. Yeyote ambaye tutakutana naye tuko tayari. Ila nachosii tu, kwa sababu sisi tayari tumeshatangulia na wenzetu wametufuata jana, na naamini kwamba biashara ambayo tunakutana nao wako vizuri, tunawaheshimu, ila kutokana na ubora wa kikosi changu na kiamini kiko vizuri, tutafanya vizuri na fainali tutafika. Ila nachosii kwamba wenzetu wasijiondoe wakikutana na Azam, tafadhali wasijiondoe, tunawasubiri kwa hamu kubwa sana. Kipigo ambacho tuliwaonyesha Zanzibar ndio tukionyesha tena siku hiyo ya fainali.
Sisi tumejipanga. Nafikiri katika timu ambazo zinaongoza kujipanga na uzoefu wa kucheza mechi na kutokuogopa mechi, Young Africans inaongoza. Kitu cha kwanza tunataka, najua hapa tumefeli kwenye kombe la nani, ligi kuu. Najua hapa lazima tuwe wa kweli. Hapo sisi tunajua hatuna, lakini kwenye hii Azam Federation tunahakikisha kwamba tutawapiga na tunataka waje Simba, kwa sababu sisi tunajiamini kama timu inaweza kujiongoza kwa kutoa michango wenyewe. Hatuna mo wala mo. Sisi ni wanachama wenyewe, wananchi wote, na wenyewe Simba ni wananchi. Kwa sababu kusema wananchi ni wote, sio Yanga tu, hata wao ni wananchi. Wakubali kwamba sisi tunaweza kujiendesha wenyewe bila mwekezaji. Na ndio maana tuko kwenye mabadiliko, tumekubali mabadiliko, sio timu ya mtu mmoja, ya familia moja. Ile timu yao ya Wahindi ni ya Wahindi, lakini sisi timu ya wananchi. Tunataka kwamba tuwaoneshe kwamba sisi tunaweza tukacheza mpira, ukaonekana mpira na tukachukua ubingwa.
Kwa hiyo
Hatuogopi biashara wala hatuogopi Simba, na tunaomba tu kwamba Azam waondoke, watuachie Simba.
Maana walikimbia wenyewe wakasema sisi tumekimbia, wao ndio walikuwa wenyeji. Sisi tunafuata kanuni. Na kanuni za TFF ni Yanga kutoa nani michango ile nini wanasema fine ndio wamekalia, lakini kwa uwezo wa kanuni sisi tuna wasomi, ndio maana tukafuata taratibu.
Timu yangu sina shaka tunaenda fainali, na matarajio yetu ni tucheze fainali na kuchukua ubingwa wa Azam.
Mnaweza kabisa kuchukua.
Tunachukua, hatuna mtu wa kutuzuia. Biashara kama tuliweza kumpiga kwao kwenye ligi kuu wakiwa na figisu nyingi, waliwapiga baadhi ya viongozi wetu kwenye benchi la ufundi, kama vile walimtafuta Kamusoko kwenye gesti zote alizolala, lakini kwa bahati nzuri waliweza akafichwa kumuona, tuna tukaoa uwanjani kwao. Hatuwezi kushindwa kwenda kuwaua Tabora wakati wao ni wageni, si wenyeji, sababu si kila mahali ni wenyeji.
Kwa hatua Yanga iliyofikia kombe la shirikisho, tutafikia hatua ya fainali na kuchukua ubingwa, kwa sababu kila mchezaji katika timu yetu yuko na hatua fulani ya kutaka kuchukua ubingwa huo, na ndio maana anasema hivi.
Wako pia watani zenu nao wanalitaka hilo kombe.
Watani zetu na naomba sana tukutane katika hiyo fainali ili tuoneshe kwamba sisi ndo wababe. Yaani ninatuma salamu kwamba wajiandae. Kwanza wajiandae na Azam, alafu akimaliza hapo wajiandae na sisi. Tena wawe ngangari, wasije kama ilivyokawa mechi ya kwanza alafu waseme kwamba sisi tulikimbia.
Tarajio yetu kwenye timu yetu ni kufanya vizuri na tuna imani tutafanya vizuri kwenye hatua inayofuata nusu fainali, lakini pia tumejipanga na tunaangalia zaidi mechi ya fainali. Sio tu kuishia tulipofika, sisi tunataka tucheze fainali na tuchukue kombe. Kwa sababu nafasi ambayo sasa hivi tuna mategemeo sana wana Yanga, hii nafasi ambayo ya kombe la shirikisho ya Azam FC, ya Azam Football, sio? Kwa hiyo nafasi tunaoiandaa ni hiyo, na tunaenda kupambana na Biashara. Biashara sio wabaya, ni timu mzuri, ipo katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi, lakini tuna imani lazima tutaifunga ili tufikie hatua ambayo sisi tunaitaka. Yaani sisi tunataka tufike fainali tukutane na mnyama ambaye sisi anatutangazia tumemkimbia. Wakati tukiangalia uhalisia, yeye ndo amekimbia. Mpaka leo kanuni zinawabana, hawezi ukatufanya kitu chochote kile. Yaani leo hivi, kesho, leo, kesho kutwa, hata kama nusu fainali tungekutana na yeye. Yaani sisi tungekuwa tumeshajithibitisha kwamba sisi ndo tumebeba hiyo biashara. Ila kwa sababu ndo mipango, yani huwezi kusema tu leo nataka nikutane na Simba. Hauwezi kusema hivyo, inaenda mipango kwa mipango. Kwa hiyo tunacheza na Biashara nusu fainali, tutatoboa na wachezaji wetu wametuthibitishia, wanaendelea kuthibitisha kwenye mitandao kila siku, wanathibitisha kwamba sisi tutafanya nini? Tutatoboa.
E bwana mwananchi, nisikuache hivi hivi, nina taarifa njema kwako, na hii ni punguzo la bei za jezi za Yanga, kwani kwa sasa zinapatikana katika duka la klabu kwa bei ya shilingi 25,000 tu. Hii ni tofauti ya bei kwa shilingi 10,000 kutoka bei ya awali shilingi 35,000.
Kutokana na kuelekea mwisho wa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2020 2021, dukani kwetu hapa Young Africans Sports Shop tunalo punguzo la jezi kwa kutoka shilingi 35,000 awali ikashuka 30,000 na sasa officially ni 25,000. Na sio hapa tu, hata kwenye maduka kadha wa kadha ya GSM kuanzia Antasport pale Mlimani City, na maduka ya Splash na mengine yote mpaka Shua Express, mpaka Max Auro Mall, mpaka kwenda maduka ambayo yanapatikana Salamanda Tower ambayo ni GSM Salamanda Tower. Kwa hiyo ujue kabisa ukienda dukani mwambie jezi ya Young Africans ni 25,000 kuelekea kufunga kwa msimu, kumalizika kwa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara mwaka 2020 mwaka 2021. Support kubwa inayotakiwa kutoka kwako kusupport club merchandise mbalimbali kama vile truck ambazo zipo ziko sokoni na kuonyesha kwamba tunayo himaya hata ya madera ya kina mama kwa ajili ya mashabiki wale wa kina mama na kadha wa kadha. Fika kwenye maduka yote ya GSM kununua jezi za Yanga na pia duka letu la Young Africans ambayo Young Africans Sports Shop hapa makao makuu Jangwani jijini Dar es Salaam.
Nam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe, Biashara United. Unatuchelewesha, tunaitaka fainali huko Kigoma, na wewe uliopo huko Ruvuma Tunakusubiri Kigoma. Yanga daima mbele, nyuma mwiko.